Habari yako mtazamaji. Karibu kwenye kipindi chetu cha leo kuhusu maendeleo binafsi. Je, umewahi kujikuta ukilalamika kwamba maisha ni magumu, lakini bado unashindwa kuchukua hatua kuboresha hali yako? Leo tutazungumzia jinsi ya kujenga uwezo wa kuchukua hatua na kuacha maisha ya malalamiko. Wengi wetu tunajua kabisa tunachotakiwa kufanya ili kubadili maisha yetu. Tunashauriwa, tunaonyeshwa fursa, lakini bado tunabaki pale pale. Sababu kuu ni hofu, kutojiamini na wakati mwingine uvivu. Pia mara nyingi tunasubiri serikali au mamlaka itufanyie kila kitu. Lakini ukweli ni kwamba hakuna atakayekuja kubadilisha maisha yako zaidi yako mwenyewe. Uamuzi wa leo, hata kama ni mdogo, unaweza kubadili maisha yako kabisa. Hatua ndogo kama kujifunza ujuzi mpya, kuanza biashara ndogo, au hata kubadilisha mtazamo wako wa maisha zinaweza kuwa mwanzo wa mafanikio makubwa. Unataka kuanza wapi? Anza na malengo madogo. Usisubiri mpaka uwe na mtaji mkubwa au maarifa yote. Fanya kitu kidogo leo, andika malengo yako, tafuta taarifa, zungumza na mtu aliyefanikiwa, au anza kuweka akiba hata kama ni kidogo. Jifunze kushinda hofu ya kushindwa. Kumbuka, makosa ni sehemu ya kujifunza. Usikate tamaa ukianguka mara ya kwanza. Kila hatua unayochukua inakusogeza karibu na mafanikio. Jitambue, jiulize ni nini kinakuzuia kuchukua hatua. Andika sababu zako na tafuta suluhisho. Tafuta mtu wa kukuuliza maendeleo yako mara kwa mara au jifanye mwenyewe kuwa mkali kwenye kufuatilia malengo yako. Jizungushe na watu wenye mtazamo chanya na wanaochukua hatua. Mazingira yana nguvu sana ya kukuinua au kukushusha. Mfano, kuna kijana mmoja alianza kuuza maandazi mtaani kwake. Alianza na mtaji mdogo aliojiwekea mwenyewe, leo ana duka la vyakula na anawasaidia wengine kupata ajira. Hakusubiri serikali, hakulalamika, alichukua hatua. Kumbuka, mabadiliko huanza na wewe. Acha malalamiko, chukua hatua. Anza leo, anza sasa, hata kama ni hatua ndogo. Maisha yako yanaweza kubadilika kwa uamuzi wako wa sasa. Shukrani kwa kutazama. Usisahau kujiunga na kusambaza video hii ili wengine pia wanufaike. Tukutane tena kwenye video inayofuata.